Mashindano ya soka ya RITA Kabati Challenge Cup imeanza kutimua vumbi katika uwanja wa shule ya msingi Ipogoro kwa mchezo wa ufunguzi kushuhudia timu ya Black Eagles kutoka Ndiuka ikiaga mashindano kwa kupokea kichapo cha jumla mabao 3-2 kutoka kwa Kitwiru Veteran kutoka Kitwiru. Nao viongozi wa kada mbalimbali mkoani Iringa waliohudhuria mashindano hayo walikuwa na haya ya kusema.
Hiyo imekuwa changamoto kwao. Lakini ziko changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo au tunakutana nazo katika mashindano haya, ikiwa masuala ya viwanja imekuwa ni changamoto kubwa. Viwanja tunavyovitegemea ni viwanja vya taasisi, kama tulipo hapa ni kiwanja cha shule ya msingi Ipogoro. Kwa hiyo viwanja kama hivi, alau hiki kiwanja ndio chenye nafuu nafuu katika viwanja vingi vya shule, lakini kuna shule nyingi ambazo zina viwanja lakini viwanja hivi havina ubora. Hiyo ndio changamoto kubwa, jambo ambalo inasababisha kutumia viwanja vya taasisi ambavyo vingine inabidi ulipie ndio ushiriki. Lakini tushukuru sana shule ya msingi Ipogoro, shukuru sana mwalimu wa shule ambaye yeye ametoa uwanja huu ili utumike kwa mashindano mbalimbali, kwa sababu wao pia ni wadau wa michezo.
Unakuta kwamba mbunge wetu lile fungu la ofisi ya mbunge, ile asilimia inayopewa ofisi ya mbunge au mbunge kwa ajili ya kufanyia maendeleo, yeye kama mbunge wa viti maalum lile fungu hanalo, lakini anatumia namna yoyote ile ya kutafuta kwa wadau na hata kutoka kwenye mifuko yake yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, wana mkoa wa Iringa ambao mnatusikiliza, tunawaomba basi tuoneshe ile moyo wa kusapoti mambo haya ili yaende kwa kusaidia kwa chochote kile, ili kulea vipaji vya vijana wetu ambao wanapatikana katika mkoa wetu. Kama tulivyomsikia mwenyekiti amesema, tumetoa ajira kupitia haya mashindano, wamepatikana vijana wamekwenda kupata nafasi mbalimbali. Kwa hiyo hili jambo lisibaki kuwa la mbunge wa viti maalum tu, lakini ni rai yangu kwa viongozi wengine wa mkoa wa Iringa, wa chama na serikali, waone umuhimu wa kumsaidia mheshimiwa ili kusapoti mambo haya yafanyike kwa ubora na ufanisi zaidi, ili yawe kama vile tunavyoangalia kwenye hizo ligi za nje, basi hata na sisi huku tuweze kuwa na mashindano mazuri, watu wakavutiwa kuja kuyaona.
Richard Kasesela, nimesimama hapa nachukua maneno ya katibu wa chama cha mpira kama alivyosema, lengo ni kuwaendeleza vijana. Mheshimiwa Diwani, tunashukuru sana kwa ujana wako, tuna uhakika ombi hilo utalichukua, na mimi nitaenda kumwambia yale yaliyosemwa ndio msingi wa kuendeleza michezo hii kwa ajili ya ajira ya Watanzania.
Kitu kimoja, moja ya changamoto kubwa iliyotajwa ni viwanja. Tunashukuru kata Ipogoro na mwalimu hapa wametoa kiwanja hichi kuchezea, lakini kwa nafasi yako ukiwa kama rais wa kata, tunaweza tukapata sehemu tukatengeneza kiwanja ambacho kikawa kiwanja kinaweza chenye ubora, chenye nyasi, kikawa kina pichi nzuri. Mashindano kama haya yakawa yanafanyika kwenye maeneo ambayo yanawezekana na rafiki sana kwa maeneo yote. Sisi kama chama cha mpira tutasaidia katika ulezi wa hicho kiwanja na kukiweka katika viwango ambavyo vinatakikana. Nafikiri ukichukua kama hii assignment mojawapo kupitia mashindano ya RITA Kabati itakuwa umesaidia sana mpira wa Iringa. Lakini pia dada yangu mwakilishi wa mbunge hayupo, lakini naomba umfikishie salamu, nitasema mara mbili kwamba RITA Kabati chama cha mpira tunamtambua na tunampenda na tunaheshimu anachokifanya, kwa sababu anachokifanya ndio majukumu yetu. Chama cha mpira kazi yetu kusimamia na kuendeleza mpira. Kama watu wanafanya, sisi wale ndio kipaumbele kwetu. Kwa mfikishie ujumbe kwamba tunampenda na tunaheshimu kazi ambayo anaendelea kufanya kwetu.
Katika sherehe hizo za ufunguzi, timu 35 kutoka ukanda wa Iringa mjini na Iringa vijijini zimepatiwa mpira mmoja watakaotumia katika mazoezi.
Kitanzini FC, Kitwiru Veteran mtafuata. Kitwiru Veteran, Flamingo, Kitwanga FC, Twanga FC, Black Eagle ambao leo wako uwanjani, Black Eagle FC Catalunya hawa kutoka chuo kikuu cha Ruku, FC Catalunya, Laru FC.